ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، عباد الله، الله تبارك وتعالى anasema katika Qur'an, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah tabarak wa ta'ala anasema, hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, ifateni njia hii, wala tattabi'u subula, wala msifate njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, mkifata njia isiyokuwa hii njia iliyonyooka, hizo njia zitakuwekeni mbali na njia yake Allah tabaraka wa taala. Dhalikum wasakum bihi, huo ni wasia anakuhusieni Allah tabaraka wa taala, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah tabaraka wa taala. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala anawataka Waislamu wote kwa ujumla, vile vile anawataka wanadamu wote washike njia ya Allah tabarak wa taala, njia moja ambayo ni mustaqima, ni njia ambayo imenyooka, na wasije wakashikamana na njia zozote au njia yoyote ambayo iko kinyume na ile njia moja ya Allah tabarak wa taala iliyonyoka. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alichora mstari ulionyooka chini, kisha akachora kuliani mwa ule mstari ulionyooka na kushotoni akachora mistari mingi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mkono wake katika ule mstari ulionyooka, akasema hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah, wa hadhihi subulun, na akaweka mkono katika ile mistari mingi kuliani na kushotoni, na akasema hizi ndiyo zile njia nyingi.
Ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, juu ya kila njia zile nyingi ambazo ziko kuliani na kushotoni mwa ule mstari ulionyoka, Mtume sallam anasema katika kila njia kuna shetani anawaita watu katika hizo njia. Ukitazama hadithi hii ambayo Bwana Mtume alichora chini ya mchanga na masahaba wakitazama, inaonyesha ya kuwa njia ni moja, njia ya Allah ni moja, na njia zisokuwa au isiyokuwa njia ya Allah ziko nyingi. Na katika hizo njia, katika kila njia kuna shetani anawaita watu huko. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliisoma aya baada ya kuchora mistari hiyo, au alipochora mchoro huo wa mafunzo, akaisoma aya wa anna hadha sirati mustaqima, wakati ameweka mkono wake katika ule mstari mnyoofu. Ndugu zanguni, ukitazama au mafunzo ya aya hii inatufundisha ya kuwa Uislamu aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo njia iliyonyooka. Mafunzo na taratibu aliyokuja nayo au aliyokuja nayo Mtume wetu alayhi salatu wassalam ndiyo njia iliyonyooka. Yoyote atashikamana na njia hiyo akashikamana na mafunzo hayo, basi mtu huyo atakuwa ameokoka. Na yoyote ambaye ataachana na njia hiyo, taratibu na mafunzo aliyofundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mtu huyo ataingia katika zile njia ambazo juu yake zimekaliwa na sheitani, na sheitani anawaita watu katika hizo njia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa hali ya kuwa Uislamu umekwisha kamilika. Kazi aliyopewa na Allah tabaraka wa taala ya kuja kuufundisha Uislamu, kazi yake ilikwisha. Na siku ambayo Bwana Mtume ametekeleza hijjatul wadaa, hija ya mwisho ya kuaga, ya mwanzo na ya mwisho, alipotoa khutba siku ya Arafa, yauma aljumaa ashiyatan, siku ya Ijumaa wakati wa jioni, Mtume akahutubia umma. Baadaye ikateremka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ikateremka aya, Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu lenu neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimekwisha kuuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini. Dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikamilika kabla ya Mtume kufa. Ilipoteremka aya hii, zimepita takriban siku 80, wanaeleza ahlul ilmi, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafariki. Uislamu sahihi ulikamilika kabla ya Bwana Mtume kufa. Min ajli dhalik yaqulu al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, Imam Malik anasema man ibtada'a fi ad-din bid'atan faraaha hasana au fayaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan alayhi salatu wassalam khana ar-risalata li'anna Allah yaqul Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-Imam Malik anasema yoyote atakayezua katika dini akaleta uzushi katika dini, uwe wa itikadi, uwe wa maneno, uwe wa vitendo, na mwenyewe akaona hayo aliyoyazua ni mazuri, basi afahamu mtu huyu atakuwa amedai ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alifanya khiana katika ujumbe. Yani kazi ya risala aliyopewa ya kufikisha kwa watu wake hakuifikisha kisawasawa. Ndiyo maana akatokea mtu sasa akazua, akaleta ambayo Mtume hakufundisha, akaelekeza ambayo Mtume hakuelekeza, akayatenda ambayo Mtume hakutenda. Mtu huyu amedai imma bilisanul hal au bilisanul maqal, imma bilisani alhal au lisani almaqal, atakuwa amedai ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana. Ndio maana yeye akazua. Al-Imam Malik anasema kwa nini? Kwa sababu Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah alishakamilisha dini. Kisha al-Imam Malik akayazungumza maneno akasema, ma lam yakun fi dhalika al-yawmi dina fala yakunu fi hadha al-yawmi dina. Jambo lolote ambalo halikuwa siku ile ya teremka aya hii, halikuwa lipo katika dini, haliwezi kuwa leo jambo hilo lipo katika dini. Ibn al-Majishun ni katika wanafunzi wa al-Imam Malik. Ameyasikia maneno haya kutoka kwa shekhe wake al-Imam Malik akiyazungumza, ma lam yakun fi dhalika al-yawm dina fala yakunu fi hadha al-yawm dina. Jambo lolote alikuwa dini wakati ya teremka aya hii. Aya hii tumesema imeteremka katika Hijjatul Wadaa, siku ya Arafa, ilikuwa ni yaum aljumaa jioni, kama alivyokuja yule Myahudi kwa Umar bin al-Khattab akamwambia, nyinyi Waislamu mna aya, aya hiyo lau ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi tungeifanya hiyo siku iliyoteremka aya hiyo ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab akamuuliza, ni aya gani? Akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii ni aya lau ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi tungeliifanya siku hii ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab akamwambia, sisi tutaijua aya hiyo imeteremka siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya Arafa, Mtume anahutubia jioni. Ndugu zanguni, kwa utangulizi huu, kila Muislamu inapaswa afahamu ya kuwa dini kamili, Uislamu sahihi ulikwisha fundishwa, ulikwisha elekezwa, ulikwisha kamilishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukaona gogoro zinazoendelea kwa watu baina kati ya Waislamu, gogoro utakuta ni kuwa kuna watu wanazua au wanaleta mambo hayapo katika yale mafunzo sahihi aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ile ambayo inateremka aya hii, kama alivyosema al-Imam Malik, dini ilikwisha kamilika, mafunzo yote ima ilikamilika kwa dalili, wanasema dalilun amun au dalilun khasun, dalili za ujumla, dalili kullia za ujumla ambazo ndani yake yanaweza yakapatikana mafunzo mengi katika dalili zile za ujumla, au dini imekamilika kwa dalili khas. Kimfano, unaweza kutoa mfano mdogo. Leo kuna mtu anaweza akauliza hukumu ya sigara mathalan, Au hukumu ya bangi mathalan, au hukumu ya drugs kama vile cocaine mathalan. Mtu anaweza akataka dalili khas specific inayoonyesha, hebu niambie aya gani, hadithi gani sigara haramu au bangi haramu imetajwa wapi? Au niambie cocaine imetajwa kwenye aya gani au hadithi gani? Sasa jawabu kuwa mafunzo ya dini yana dalili am ya ujumla na kuna dalili khas. Huyu mtu unamjibu, kwani kokeni yaharibu akili haiharibu? Kwani kokeni yamfanya anayetumia alewa halewi? Atakujibu analewa, yaharibu akili ya mtu. Aha, basi Mtume anasema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni nini? Haram. Iwe koke, iwe mnazi, iwe pombe ya mbega, iwe ya ndizi, iwe ya maembe, madamu ni muskirin haram. Hii dalili gani? Dalili am. Sigara jawabu haileweshi, lakini sigara kwa makubaliano ya wataalamu wote duniani, na bali kuna takwimu namna gani sigara zinaathiri watu duniani, ni kitu kina madhara na hakuna faida ya kiafya yoyote ya sigara. Kwa utamwambia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la darar wala dirar. Hii ni kaida, jambo lolote ambalo la dhuru na madhara yake ni rajiha, ni madhara makubwa au madhara yake ni yenye nguvu kuliko maslahi, jambo hilo haramu. Lakini kadhalika Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, msijiingize kwa mikono yenu katika mambo yanayoangamiza. Sigara yaangamiza haiangamizi? Atakujibu labda awe mtu anajitia hamnazo, na wana mtu mwingine ajua kabisa, lakini ataka aminyane. Kwa hiyo utamwambia basi aya ni hii. Kwa hiyo sigara itaingia, sumu itaingia, chochote. Kama kuna mnyama ukimla adhuru utaingia, kama kuna mti ukiutumia una madhara itaingia. Hizi ni dalili gani? Dalili am. Na kuna dalili khas zinazotaja vitu specific au mambo specific. Kwa Uislamu ulikamilika hivyo. Hakuna kitu ambacho chahitajiwa katika jambo la dini na dunia isipokuwa Mtume sallam alishaika wazi. Ma farratna fil kitabi min shay, Allah anasema kwenye hichi kitabu hatukuponyosha kitu chochote. Hii ni tibiana likulli shay'in, hii Qur'an ni ubainifu wa kila kitu. Baada ya utangulizi huu, kila Muislamu anapaswa kujua Uislamu sahihi aliyoufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunazungumza huu utangulizi wa ujumla, kwa sababu leo tutazungumza Mashia, lakini tayari makadiani pia yapo. Juzi Pangani yamegawa vipeperushi ambao msimamo wao ni kuwa utume unaendelea, na mtume wao wakati huu ni Ghulami Mirza Al-Kadiani. Kwa utakuja na kundi jingine atatokea, kuna watu wanaitwa Qur'aniyun ambao wao hawataki hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia wako humu, hawajavamia, lakini huko wako. Kwa nao watakuja hao watakwambia Allah anasema fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni maneno gani baada ya Qur'an wataamini? Anakutia talbis. Umeona Allah anavyosema, maneno gani baada ya Qur'an mtaamini? Kwa hakuna maneno mengine ya kuamini zaidi ya Qur'an. Kwa wao wanaitwa Qur'aniyun, hawataki hadithi yoyote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanaweza wakavamia miji ya Mwera au wakavamia mji mwingine. Wanaweza kuja watu wengine, hao wanaitwa watu wa kusilimisha, wako kule Tanga, kwamba umma wote huu watu ni makafiri, kwa lazima watu wote watamke shahada upya. Pia wanaweza wakavamia. Sasa hii tumetoa utangulizi wa ujumla. Unapaswa Muislamu kujua Uislamu sahihi. Huu ni wakati wa fitna. Uislamu sahihi ni upi? Ule ambao Mtume sallam toka hajafa alishaukamilisha siku ambayo yateremka aya niliyoitanguliza kuisoma. Kwa akitokea Shia, akitokea Kadiani, akitokea Qur'aniyun, Wakitokea watu wa kujisilimisha, wakitokea watu wale wa jihadi ambao wao wanaona watu wasikae miji hii, tutoke sasa twende huko porini tukajiandae. Jihadi ambazo hazina mafunzo ya kisheria, wanaweza wakakutoa nyumbani ukakimbia familia ukasema nenda porini, mwisho ukaingia hatiani, hali ya kuwa sio misingi sahihi ya dini. Kwa fikra zipo nyingi, yapaswa Muislamu kutulia akatizama mafunzo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitu cha msingi ni kuwa huu Uislamu ulishafundishwa na mafunzo yake ni Qur'ani na ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na takriri za Bwana Mtume, mambo yaliyofanywa mbele yake akayakiri. Hii ndiyo sunna. Muislamu yapaswa kutazama haya ninayoyatenda, ninayoitakidi ndiyo aloitakidi Bwana Mtume. Hizi ibada ninazozifanya ndiyo alozifanya Bwana Mtume. Na ili ufikie huko ni lazima uhitaji dalili katika kile unalolifanya. Allah anasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah aliyazungumza kwa kina nani? Kwa wale waliosema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mayahudi walisema haingii peponi isipokuwa Myahudi, na Manasara wakasema haingii peponi isipokuwa Mkristo au Mnasara. Allah akasema hayo ni matamanio tu bwana, wazungumza kwa hawa na matumaini tu. Qul hatu burhanakum, waambie leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli. Utaona msingi wa kuthibitisha mtu yale anayoyadai ya imani yake kwahitajika hoja. Hakuna masala nimekuta wazee, ni mambo tumekuwa nayo, la hoja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakitenda amali yoyote haina mafunzo yetu haikubaliwi. Ni lazima ushikamane na mafunzo. Baada ya utangulizi huu, umma wa Kiislamu baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam uliingia katika ikhtilafu nyingi ambazo Bwana Mtume sallam alizitaja kuziashiria kabla ya kufa, pale aliposema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid. Mtume sallam alitoa hutuba au mawaidha yaliyokuwa ni baligha, anaelezea Irbad ibn Sariya mpaka Mtume akafikia kusema hakika atakayeishi muda mrefu katika nyinyi atakuja kuona ikhtilafu nyingi, atakuja kuona tofauti nyingi katika huu umma. Fa alaikum bisunnati, sasa lazimiane, shikamaneni nyinyi na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyina min ba'di, shikamaneni na mwenendo wangu, kwa sababu mtaona ikhtilafu nyingi, mtaona itikadi nyingi, mtaona makundi mengi. Shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Adhu alaiha bin nawajif, Mtume akasisitiza, ng'ateni, shikeni huu mwenendo wangu na meno yenu ya mwisho ya magego, kwa maana msije mkaachia mwenendo wangu pale mtakapoona ikhtilafu. Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu zimekuwa nyingi. Sasa katika mambo ambayo yalizuka baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la ushia, ni itikadi ya kishia. Itikadi hii ya kishia haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujulikana kundi linaloitwa Shia. Lakini itikadi hii ilizuka baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Uthman bin Affan. Katika tawala ya Uthman bin Affan alitokea bwana mmoja akiitwa Abdullah bin Sabai al-Yahudi al-Yamani.
Abdullah bin Sabai al-Yahudi al-Yamani. Huyu bwana alisilimu wakati wa Uthman na alisilimu kiurongo, yani huyu ni zindiq. Alisilimu lengo kuchafua Uislamu, alitumia fursa ya kusilimu na kupandikiza baadhi ya fikra potevu. Katika fikra hizo akaja na fikra ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atarudi kama vile atakavyorudi Isa ibn Maryam. Kwa hiyo akaanza kuwatia talbis watu ambao sasa hawakushikamana na mafunzo. Huu ni wakati ambao jamii nyingine, generation nyingine imekuja ambayo haikukutana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, hakuna sahaba aliyokubali fikra zake, bali huyu alichoma moto na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib aliwasha moto katika watu waliochoma. Ulama tarehe wanaeleza ni huyu Abdullah bin Sabai al-Yahudi aliposema kama Mtume atarudi alayhi salatu wassalam, na akamwambia Ali, wewe ndio wasia wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Yusha ibn Nun kwa Musa, na wewe ndio wasia wa Mtume. Akawaambia watu, jamani, wasia wa Mtume ni Ali bin Abi Talib, na Ali ndiyo ambaye ana haki ya kupata ukhalifa kuliko Abu Bakar na Umar na Uthman. Kwa hiyo hawa wamemdhulumu Ali bin Abi Talib. Akaondoka Iraqi akaenda katika miji mpaka akaenda akastakiri katika nchi ya Masri. Katika nchi ya Masri ndiko alikotulia na fikra hizi. Ana fikra nyingi. Katika fikra alizokuja nazo ni kuwatia taan Abu Bakar, Umar na Uthman wa baqiyat as-sahaba. Sasa huyu Abdullah bin Saba ni Myahudi. Jambo hili halikufahamika kwa masahaba, fikra hizi hazikufahamika kwa masahaba. Huyu bwana akaziasis, akapata wafuasi, lakini masahaba walisimama kidete mpaka akaangamizwa. Lakini kama mnavyojua, yani kila ngoma chambo cha watu ina mchezaji wake. Huyu bwana alipata watu, fikra hizi zikabebwa, zikaenezwa kwa madai ya kuwapenda Ali na Ahlul Baiti Rasulillah na watoto wa Ali, Hasan na Hussein na wengineo, na kuwatukana masahaba, na ukafikia kuona ili sasa madai yao yakubalike ni lazima waseme hii Qur'ani sio, hii Qur'ani imebatilishwa, imepunguzwa, na hii iliyokuwepo ni theluthi, theluthi mbili hazipo. Anazo nani? Anazo Muhammad ibn Hasan ambaye ameingia Samira Sardar, ambaye ndio imamu wa 12 wao, atakuja kutoka nayo, na hii Qur'ani si sawa. Na haya yameandikwa na Al-Majlisi, mmoja katika wanawachuoni wao, ana kitabu kinaitwa Faslul Khitab fi ithbati taharifi kitabi Rabbil Arbab, maneno ya kukata, mazungumzo ya wazi katika kuthibitisha kubadilishwa kitabu cha Bwana wa mabwana. Kwa ameandika kitabu kina mujalladi zaidi ya mmoja, volume zaidi ya moja, anathibitisha kwamba hii Qur'ani sio masahaba, hii wameibadilisha theluthi tatu, wameipora, wameiharibu ili kuondoa ile daraja na fadhila ya Ali na Ahlu Bait. Kwa hiyo mashia hawakubali Qur'ani hii, ongo. Mkiona wanafundisha watoto Qur'ani na wanazigawa, ile ni takia. Qur'ani hii hawakubali, ndio maana hakuna hata ayatullah yoyote wa kishia anahifadhi Qur'ani duniani. Ni waongo, wanafanya takia tu na kuwasomesha watu wasiojua na kadha, lakini wanaamini ipo siku huyo imamu ambaye sasa hivi amepotea, wako katika ghaiba, sio katika vitabu, wako katika ghaibatul kubra. Kwa wao hawana Ijumaa. Usione vile wakasema waongo, hawana Ijumaa, hawana kadha, wako katika ghaiba mpaka atakapotoka huyo Muhammad ibn Hasan imamu wa 12, atakuja na Qur'an ambayo hii ilikuwa ni kwa Fatima, kwa Fatima ikarithishwa mpaka kwa huyu Muhammad ibn Hasan.
Kwa ili kuthibitisha madai yao ya uongo wakawatusi masahaba wote. Na ndio maana wao wana riwaya ambayo inatoka kwa Al-Kulaini. Al-Kulaini, Muhammad ibn Yaqub Al-Kulaini ni mmoja katika mashekhe wa Kishia wakubwa. Ana kitabu kinaitwa Al-Kafi au kinaitwa Usulul Kafi, ambacho wanasema hichi kilipoandikwa kilipelekwa kwa yule imamu aliyojificha kule Muhammad ibn Hasan yule, akakisoma akasema hadha kafi li shi'atina, hii chatosha kwa Shia wetu. Kwa kinaitwa Usulul Kafi. Ndani yake anasema kana nasu baada rasulillahi ahla rida, watu wote baada ya bwana mtume walirtadi, illa isipokuwa arbaa, isipokuwa wanne. Akamtaja Salman al-Farisi, Ammar ibn Yasir, Abu Dharr al-Ghifari na Miqdad ibn al-Aswad. Katika riwaya akawataja watatu. Hawa tu ndio waliobakia Waislamu, lakini masahaba wote walirtadi. Na haya yapo katika vitabu vya Mashia. Na hapa sijaanza kuthibitisha, natoa utangulizi, lakini hichi ni kitabu kinaitwa Lillahi Thumma Litarikh, Kashful Asrar wa Tabri'atu A'immati al-Athhar. Huyu kitabu hichi kimeandikwa na Mshia anaitwa Sayyid Hussein Al-Mawsawi min ulamai Najafi. Huyu ni katika wanachuoni wa Najaf, amesoma kwa Muhammad Kashiful Ghita, mmoja wa masheikh wakubwa ambaye watu wengine wanajua historia. Sheikh Abdullah Saleh Farsy alimwandikia barua huyu sheikh wake huyu kuhusiana na wao kuwatusi masahaba. Japokuwa wazee wengi wengine historia za dini hawazijui, lakini ipo. Sheikh Abdullah Saleh Farsy alikuwa kadhi wa Kenya, ambaye kabla dhalika alikuwa ni kadhi wa Unguja, alimwandikia barua huyu. Ipo. Huyu bwana akasoma kwa huyo Kashiful Ghita. Huyu ametoa historia ndefu ya kusoma kwake mpaka akapewa daraja ya ijtihadi. Sasa ameandika kitabu Lillahi, kwa ajili ya Allah, thumma litarikhi, kisha kwa ajili ya historia, Kashful Asrar, kufunuliwa siri, kuzifunua siri, jamani, mambo yaliyojificha msiyojua kuhusu Mashia, wa tabri'atu a'immati al-athhari, na kuwatakasa maimamu hao wa ahlu baiti, kwa sababu haya wamezuliwa tu. Hao wanaoambiwa si mtoto wa Ali mwenyewe, imamu wa pili ni Hasan, imamu wa tatu ni Al-Husaini, imamu wa nne ni Ali ibn Al-Husaini na kuendelea. Hawa wamezuliwa tu haya mambo. Kwa huyu bwana akafichua. Kama kabla dhalika anasema humo pia kabla yangu amezungumza Dr. Musa Al-Mausawi ambaye kitabu chake ni hichi. Pia naye ameandika Ashia wa Tashihi. Huyu ameuliwa. Alipoandika kitabu kikatoka tu wakamnyonga, wakamchinjilia mbali, kwa sababu wao subhanallah, sio tuseme tutakuja kuwaona mbele. Huu ni mwanzo. Kwa hiyo huyu bwana huyu amemtaja huyu mwenzie kwa mwenzangu kaandika na kauliwa, na mimi naona safari ndiyo hiyo, lakini sijali, ni bora nieleze ukweli. Ameeleza riwaya hizo, huyu amezieleza riwaya za kuonyesha masahaba wote walirtadi. Kwa ikiwa masahaba wote walikufuru, ina maana Qur'ani hii huwezi kuikubali, sababu itakuwa imenukuliwa na nani? Na makafiri. Maana na bwana mtume ukimpa atakubali vipi? Ndio maana wao ukiwasikiza hata katika zile nyuradi zao za alfajiri, wana hadithi ya uongo inayosema mtume kasema ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi ndo nyumba ya elimu na Ali ndo mlango wake. Faman arada alhikmata, anayetaka hikma ya elimu aiendee kwa mlango wake, ni mlango wa Ali tu. Usichukue elimu kutoka kwa Bakari wala Umar wala sahaba yoyote. Haya, sasa Qur'ani yote alihifadhi Ali. Eti Qur'ani yote aliandika Ali. Qur'ani imeandikwa kwa mkono wa baadhi ya masahaba kwa amri ya Abu Bakar na Umar, wakashauriana, ikakubalika, yani ikusanywe, yani pamoja lishani, lakini ikusanywe. Sasa ukisema kwamba nyumba ya elimu mtume, hailo halipingiki, lakini mlango wake ni Ali tu. Ndio maana utaona yani wao hawana elimu, hawana maneno isipokuwa maimamu wao hao. Kwa hiyo baada Ya kufa Bwana Mtume, huyu bwana akaja na mafikra haya, na ndiyo sababu ya watu kuchukua upanga wakenda kumuua Uthman bin Affan, sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anabashiriwa pepo, ameuliwa kwake, amekaa anasoma Qur'an, wakamuua. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana alishaanza fikra, hawa wote ni madhalimu, hawa wamemdhulumu Ali bin Abi Talib. Fikra hii ikapata watu waovu wasiokuwa na ilmu ya sawa, wakenda wakamuua Uthman bin Affan. Fikra hii ikakuwa mpaka leo, fikra hii imeingia Mwera. Iko haja ya kuwaelezea ndugu zetu kila sehemu kuhusiana na Ushia kwamba Ushia si Uislamu, Ushia ni Uyahudi, ni Uyahudi uliopandikizwa na Abdullah bin Sabai al-Yahudi. Na Mashia wamejaribu sana kupinga kwamba huyu Abdullah bin Sabai huyu bwana ni ngano tu, yani ni mambo tu ya kale, ni khurafa, sio hakika. Hayo wameandika baadhi ya Mashia wa wakati huu ili sasa kuweza kutohoa na kujificha kwa umma, akiwemo Murtadha al-Askari, kwa sababu wanaweza hawa vijogoo hivi vijogoo jogoo vyao au mikia yao inaweza kusema huyu Abdullah bin Sabai hakuna, wakawaonyesha baadhi ya vitabu. Hayo pia ameyataja humu. Huyu bwana alimuuliza shekhi wake akasema, bwana, uongo Abdullah bin Sabai. Akamwambia, sasa tutasoma katika vitabu vya mashekhe wa kale wa mwanzo kwamba huyu yupo. Akasema, na nimekujibu tu ile takia. Takia wao wanaficha yale ambayo yako moyoni. Anaweza akasema Abu Bakar radhiallahu anhu kwenye ulimi, lakini moyoni laanatullahi alayhi. Akiulizwa amesema vile takia tu, kwa sababu ya jamii ilivyo siwezi kusema, lakini sina tatizo. Katika nguzo za imani yao ni takia, kujificha. Anaweza akaswali misikiti yenu, lakini akimaliza hapo endarudia swala, kwa sababu wao lazima waswali juu ya kidongo, Turbatul Hussein, wana vidongo wanasujudia, na akikosa vidongo akisujudu wanaweka mikono hivi. Sasa huyu bwana Murtadha al-Askari ana kitabu ameandika Abdullah bin Sabai, na ndani yake anataja kwamba huyu Abdullah bin Sabai huyu ni jambo limezuliwa, na mtu wa mwanzo kuweka jina hilo anaitwa Saifu bin Umair. Anasema Saifu bin Umair ndio aliozua jina la Abdullah bin Sabai. Alipozungumza haya, kuna mwingine anaitwa Mandhur Hussein al-Bukhari, mtu wa Pakistani, pia akaandika kitabu, na wengine ni Dr. Taha Hussein, pia ameandika vitabu vya kuonyesha kwamba Abdullah sio kweli. Sasa hawa wanadanganya watu kama leo walivyokuwa wana kampeni yule Hemedi Jalala mkuu wao wa Tanzania, wanasema sisi hatuwatukani masahaba, sio kweli. Na yule Aidarusi anasema sisi hatutukana, lakini tukosoa, kwa sababu sasa hivi wanaona jamii inatahadharishwa, inabainishwa matusi yao. Hawa wamemtukana mpaka Bwana Mtume sallallahu, na wamesema Bwana Mtume sehemu yake ya siri ya mbele inabidi iingie motoni isafishwe, kwa sababu alilala na wanawake washirikina. Na maneno huyu bwana pia ameyanukuu, nikipata muda nitawasomea. Na huyu ni mshia, huyu ni mshia, na huyu pia ni mshia, pia ameyataja kwamba jamani, huyu mshia mbona ni ukafiri? Hawa mabwana wakaamua kueleza kweli. Sasa wakibainishiwa sasa hivi wanakuja hao uongo, sisi sio hivyo. Lakini sasa kuhusiana na Abdullah bin Sabai, hawa wanawadanganya watoto wadogo, yani watoto wadogo katika kufahamu dini. Watu wazima wanaofahamu mambo hawadanganywi. Ameandika kitabu bwana mmoja mshia wa karne ya tatu ambaye anaitwa, huyu mshia huyu anaitwa Muhammad ibn Hasan ibn Musa An-Nubukhti. An-Nubukhti ameandika kitabu kinaitwa Firaqu Shia. Firaqu Ashia. Kitabu hichi mimi nilikuwa nacho, sasa hivi kimepotea. Firaqu Shia. Ndani yake ameeleza huyu bwana, anasema wahaka jamaatu min ahli alilmi, Na wamesimulia kundi katika watu wa ilmi min ashabi Ali, katika wafuasi wa Ali alayhi salam, anna Abdullah ibn Saba, kwamba huyo Abdullah ibn Saba kana yahudia, alikuwa ni Myahudi. Fa aslama, akasilimu, wa walla Aliyan alayhi salam, na akafanya mapenzi kwa Ali alayhi salam. Wa kana yaqulu wa huwa yahudiyu fi Yusha ibn Nun, na alikuwa akizungumza aliyekuwa ni Myahudi juu ya Yusha ibn Nun, wasiyu baada Musa, kwamba huyo Yusha ibn Nun ni wasia baada ya Musa. Wa huwa awwal man shahara alqawla bi fard imamati Ali, na ndio wa mwanzo kudhihirisha kauli ya uimamu kwamba uimamu ulazima wa imamu kwa Ali alayhi salam, kwamba Ali bin Abi Talib ndio alikuwa walazima kuwa ni imamu baada ya bwana mtume. Wa adhhara albara'ata min a'daihi, na akadhihirisha kujiweka mbali na uadui kwa wale maadui wa Ali. Wakashafa mukhalifihi, na akawakashifu wale walo mukhalifihi, yani ambao wamemukhalifu Ali katika hilo. Anaendelea kusema wakana man adhhara at-ta'na, na huyu ndio alikuwa alodhihirisha utusi ala Abi Bakar wa Uthman wa sahaba, watabarraa minhum, na akajitabarra akawaweka mbali nao. Waqala, na akasema inna Ali alayhi salam amarahu bidhalika, Ali ndo alomuamrisha kufanya hayo. Wakana awwala man qala biuluhiyya wa rububiyyati Ali, ndo alikuwa mwanzo kuzungumza uungu na urububia, kwamba Ali ni ilahu anastahili kuabudiwa, Ali ni rabbu. Huyu bwana ndio wa kwanza kuzungumza. Firaqu Shia, haya katika kitabu cha Firaqu Shia ukurasa wa 44. Sasa hawa sasa hivi wanadanganya watu kwamba sio kweli, lakini hawa maimamu wao washehe wao wakubwa wameeleza. Je, ni nani katika umma huu anajinasibisha na Uislamu anayewatusi Abu Bakar, anawatusi Umar, anamtusi Uthman, anawatusi masahaba? Utatazama mashia ndio vinara. Yule bwana mshia wa Pangani alifikia kusema kama ataingia peponi yeye akutana na Abu Bakar atatoka pepo hiyo. Watu walimsikia, kuna watu waliamua kutaka kwenda kumpiga hata bunduki. Na akafikia kusema kwamba Khadija, mama Khadija radhiallahu ta'ala anha ni shuga mami. Najua hii ni lugha ya matusi kwamba ni mwanamke mtu mzima alimtaka mtoto mdogo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya aliyazungumza wazi kwenye spika. Ni nani Muislamu atakuwa na ujasiri wa kuyazungumza haya? Muislamu gani asiokuwa na woga? Ndio maana tunasema hawa si Waislamu, ni mbegu za Kiyahudi zimepandikizwa kwa ajili ya kuharibu dini. Ndio maana wanatumia hela, wanatumia njia zote kurubuni watu kwa hela, michele na kadha, na wala hawana dini. Tazameni Mzambarauni toka wakae, watu wa Mzambarauni wana athari gani ya swala, ya ibada, ya wanawake kuvaa hijabu? Wana athari gani? Eti watu wa mashadu nyie wazee wana athari gani? Wao tu bora watu si masahaba, wakae mbali na zile itikadi sahihi, wao ndio wanachoridhika. Nendeni Mwembeni, wameingia, hawana athari yote. Wameweka TV mpaka msikitini, basi watoto watazame mipira basi. Wao lengo lao ni kupata ile jamii tu ikatae ile dini sahihi basi, kwa sababu lengo lao sio Uislamu, lengo lao ni Uyahudi. Kwa huyu bwana ni kitu cha hakika, lakini anazungumza vile vile alimamu wao Ni'matullah al-Jazairi katika kitabu chake maarufu Anwaru Nu'maniya, Anwaru Nu'maniya, katika mjaladi wa kwanza ukurasa wa 207 anasema waqila, na kumesema annahu kana yahudia, Abdullah bin Saba alikuwa ni Myahudi, fa aslama, akasilimu, wa kana fil yahudia yaqulu fi Yusha ibn Nun wasiyu Musa alayhi salam mithla ma qala fi Ali. Na haya ndio yale yale aliyosema kwa Ali bin Abi Talib, na ndio anazungumza Mashia kwamba Ali ndio alistahili kuwa khalifa baada ya bwana Mtume, na hao masahaba wengine walimpora. Na ndio maana utawaona wao Ali wamezidisha mpaka katika shahada ya tatu. Wao wana shahada wa ashhadu anna Ali waliyullah. Sisi tutashuhudia kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wao ni lazima shahada ya tatu itoke, wa ashhadu anna Ali waliyullah wa ashhadu anna Ali Amira almu'minin waliyullah au hujjatullah. Kila siku wazidisha. Hivi karibuni walisema wa ashhadu anna Aliya waliyullah, na wakazidisha na wale ahlu baiti na imamu wote, na wakazidisha maasumin. Nilikuwa pale sina simu karibu, lisaki nitamani irekodi ile adhana. Kila siku wazidisha. Utaona wana shahada tatu, wana vitabu vyao, Qur'ani hii hawaikubali, bali wamefikia kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtusi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abdullah bin Saba ni mbegu ambayo au ndiyo bwana ambaye alipanda mbegu ya Ushia na wala hapingiki. Na sisi tuko tayari mshia yoyote, kuna karatasi zitagaiwa. Tumetaja tuko mukhtasari kwa huyu ndo alioanzisha Uyahudi huyu. Kama yupo kijana anaweza kujibu mara wa kishia au mwalimu, tutaeleza vitabu vyao ni mengi kuhusiana kwamba Abdullah bin Saba huyu Myahudi ndo alioanzisha haya, na kabla dhalika hatuoni katika mafunzo yoyote ya Bwana Mtume ahadithi kuhusiana na kutusiwa masahaba, kuhusiana na kwamba Ali ndo ambaye alikuwa anastahili kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume mubashara, na hawa wengine watatu walioingia hawa wameingia kati na kumdhulumu. Biidhnillah taala, huu ni utangulizi tu kuonyesha kwamba Ushia si Uislamu, ni Uyahudi, na tutayathibitisha kwamba Ushia si Uislamu tukijaliwa katika darsa au sehemu ya pili. Tukimaliza kuswali magharibi tutazungumza kidogo, tutaswali isha katika wakati ule ule, alafu tutaondoka. Kwa inshallah tutaishia sehemu ya kwanza hapa kuthibitisha tu kwamba mtu atakayevamia Ushia juu akavamia Uyahudi. Hata kama wataregesha watoto, watajifanya wanasomesha Qur'ani, wanajifanya wanaswali, lakini pia mfumo wa kuswali wao tofauti na mfumo wa Waislamu wote duniani. Mfumo wa kutia udhu kwao, wao hawaoshi miguu, ni mfumo tofauti wa Waislamu wote duniani. Mfumo wa adhana ni mfumo wa tofauti na Waislamu wote duniani. Utatazama wao kila kitu wao wamehalifu ule Uislamu aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanaweza kujificha kwa maneno matamu na uongo na kudanganya watu, lakini mbeleni ukienda kusoma kama hao waliosoma, na ukitaka kutoka unakufa. Ukitaka kutoka, kukubali Ushia, ukifikia umekuwa kigogo, ukiona mambo, ukitaka kutoka ujue unajiandaa na kufa. Sababu hawa ni kama vile Freemason. Kama vile Freemason. Kuna watu wanawajua, kuna wengine wanachukuliwa na kwenda Irani miezi mitatu, alafu wanaulizwa unaweza kurudi, lakini lazima ule bai'a. Ukisha ukala kile kiapo, ukitia saini zao, kina Abdullah Nasir wanajua. Kuna watu walikuwa masuni, walipoingia tu wakabobea, kujibabadua hawawezi. Unaona unamtukana Bwana Mtume, unawalani masahaba, unaikataa Qur'ani, unawatukana wake za Bwana Mtume, lakini kutoka kazi kubwa. Kwa hiyo msije mkadanganywa watu wa Mwera na Waislamu wote kwa ujumla na watu hawa. Hawa bwana si Waislamu. Na tutanukuu pia darasa inayokuja maneno machache ambayo tumeandika katika hii risala ya wanawachuoni kina Imam Maliki, kina Imam Ahmadi, maimamu wa Ahli Sunna ambao ndio maimamu wetu, namna gani walihukumu kwamba hawa mashia si Waislamu. Tumeandika maneno kwa Kiarabu na Kiswahili kwenye makala fupi tu mpate kusoma. Na maneno hapa tunacho kitabu maneno zaidi ya wanawachuoni 50 kuonyesha ufasiki na ukafiri wa watu hawa. Kwa tutaishia hapa na tutaendelea baada ya swala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu a'lam.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Nadhani wakati wa swala, kwanza tunatoa shukrani kwa Shehe kwa utangulizi huu, kama alivyosema kwamba ni utangulizi.
Alhamdulillah, نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Baada ya utangulizi huo, tukiwa tupo katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu haya au muhadhara wetu huu, ambao lengo na madhumuni ni kubainisha na kuwatahadharisha Waislamu juu ya kundi hili la Mashia. Na tumeona katika sehemu ya kwanza kuwa hili kundi au hawa Mashia si katika kundi la Uislamu, bali ni mila mbali, wanajinasibisha tu na Uislamu zuran wa buhtanan wa kadhiba, ni uongo na uzushi, lakini wenyewe ni Uyahudi. Fikra, itikadi, misimamo ambayo ndiyo dini yao ni misimamo ya Kiyahudi, haikufahamika aslan wakati wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna sahaba yoyote aliyoitakidi kama itikadi yao au itikadi zao. Kwa hiyo tuliona kuwa awalu wa mwanzo ambaye man zaraa badrata shia, aliyeipanda mbegu ya ushia ni huyo Abdullah bin Saba. Na shakhsia ya Abdullah bin Saba imebeba ahamia kabira katika tarikh, na kwa ajili hiyo basi vitabu vya tarikh au vitabu vya Mashia, vitabu vya Ahlus Sunna, bali na vitabu vya Almustashriqin vimeeleza shakhsia ya mtu huyo na kuwa ni shakhsia hakika, sio khurafa wala sio ustura. Shakhsia yake ni hakika, na alikuwa ana daurun malhudhun fi tarikh shia, ana daur, yani amechukua nafasi Yenye kufahamika katika historia ya Ushia, na haya tumeyasoma baadhi ya maneno ya wanawachuoni wao wakieleza hakika ya Abdullah bin Saba, ya kuwa yeye ndiyo aliokuja na fikra ya kuwa ufaradhi na ulazima wa uimamu baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Ali bin Abi Talib, jambo ambalo masahaba alipokufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walikubaliana, na Ali alichukua bai'a ya kukubali kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar. Na haya wakiulizwa au wakiambiwa, wanasema kwamba alikubali taqiya. Taqiya ni ile ile kwamba alikubali tu, lakini hakika alikuwa hakubali Ali. Lakini sasa Ali huyo ambaye kwao wao ni shujaa, alikubali kudhulumiwa na Abu Bakar, kisha akadhulumiwa na Umar miaka 10 yuko, kisha akadhulumiwa na Uthman, yupo tu anadhulumiwa mpaka ikafika wakati wake ndio akapata ukhalifa. Kwa hiyo huku kote Ali alikuwa adhulumiwa na akubali kudhulumiwa. Huku akiulizwa Al-Hussein kwa nini alikwenda kupambana kufa akafa, wanasema amekufa kishujaa kwa kuwa alikuwa anatetea haki. Sasa Ali amedhulumiwa, amekaa kimya, lakini Hussein amekufa kishujaa. Taona Ali basi kwa mtazamo huo hakuwa shujaa, kwa kuwa alikuwa adhulumiwa, anaona na bado kadhulumiwa haki yake, anakuja kupewa pia, akubali aliyekuwa haki yake alikuwa yeye ni namba moja. Kwa utaona ni vitu vya kubuni vya kutengenezwa na huyo bwana Abdullah bin Saba na watu wasiofahamu dini ya sawa wakabeba fikra hizo, ima kwa makusudi, kwa kuwa wanafahamu wapo katika lengo maalum, au wengine hawafahamu, wameghurika na ule uwazi wa maneno yao, wameghurika na gharama za pesa wanazotumia. Wanapenda kutumia hela kuwaletea watu michele, kuwaletea watu mafuta, kuwaletea watu ngano, kuwaletea watu fulana, kuwaletea watu kanzu na kuwahuri watu. Hilo liko wazi. Na hata walipokuwa wanataka kuingia Mwera, katika mji wa Mwera, mnaona walikwenda kwa ustadhi, miongoni mwa ustadhi wa mji huu, ustadhi wa Mwera pale msikiti gani pale Maawa hapa Mwembeni, wamekwenda kwa mwalimu yule, wamekwenda kwa mwalimu wa mrubuni, watoe hela wafanye kadha, lakini mwalimu alisimama mawqif bora mno dhidi yao, na wamefika mpaka katika vyombo vya dola. Hizi ndio mbinu zao, kwa kuwa misimamo yao kama ya kijasusi fulani, ya siri siri, ya kurubuni, kuvamia, kutumia hela, kuwahadaa watu, kwa sababu sio dini. Dini bwana haina usiri, haina kuvamia, haina kurubuni watu kwa hela. Dini eleza misimamo kutoka kwenye Qur'an na Sunna, watu watakuelewa kwa hii ni dini ya sawa. Sasa nitanukuu maneno machache ya wanawachuoni wa Kishia ili kuthibitisha yale ambayo tunayoyasema wa Mashia ni mbegu iliyopandwa, au Ushia ni mbegu iliyopandwa na Myahudi anaitwa Abdullah bin Sabai. Hilo tumelithibitisha kwa vitabu vyao, lakini tunataka tuthibitishe sasa maneno yao yanaonyesha kuwa wao si Waislamu wala hawakuja na Uislamu kwa vinywa vyao. Tutanukuu maneno ya bwana mmoja wanamwita Sayyid Ni'matullah al-Jazairi. Maneno haya ameyanukuu Sayyid al-Hussein al-Mawsawi katika hichi kitabu nilichokisema kuwa ni kitabu ameandika huyu bwana, na huyu ni mshia aliyeamua kurudi nyuma na kufichua ukweli kwamba bwana, mbona kila ninavyosoma au tunavyosoma twasoma ukafiri. Haya ameyatanguliza katika utangulizi wa kitabu hichi. Hatuna wakati wa kusoma yote, lakini haya tulishawahi kuyasoma hata kule Sakura. Kipindi tulikwenda Sakura tuliyazungumza, tulikisoma kitabu hichi na utangulizi wa huyu bwana, mpaka akaamua sasa, ngoja mimi nisije nikafa katika hali hii. Ndio akaandika kitabu Lillahi thumma litarikh kashfu al-asrar wa tabri'atu a'immati al-athhar. Anasema sasa huyu bwana kuonyesha kwamba ushia ni mbegu ya Uyahudi. Anasema Ni'matullah al-Jazairi, ana maneno anayasema, inna la najtami'u ma'ahum, sisi hatukusanyiki na Waislamu wengine ambao wao wanaita ni Ahlus Sunna wal Jamaa au an-Nawasib, wanawaita kwa jina hilo la uovu. Ala ilahi, hatukusanyiki kwa wao, yani hatukutani ala ilahi, hatukutani yani kwa muabudiwa, kwa maana kwa Mungu. Hasisi Mungu wetu sio Mungu wa hao mabwana, yani wanakusudia masunni ahlus sunna. Ala ilahi wala ala nabii, pia hatukutani kwa wao kwa mtume, wala ala imamin, wala hatukusanyiki nao kwa imam. Wadhalika, na hilo, annahum yaqulun. Sikilizeni maneno haya, ni maneno yakisomwa hawa vijana wadogo wadogo waliovamia ushia kwa kufuata ubwabwa, kufuata wali, wengine wakafuata manguo meusi wanaopewa mafulana. Na hapa kwa kuwa washaanza vijana watapewa mafulana meusi, watapewa ubwabwa, watapewa ngano, wanavamia tu. Lakini mabwana wakubwa katika vitabu vyao wanasema inna la najtami'u ma'ahum, sisi hatukutani na hawa Waislamu ala ilahi, kwa muabudiwa, yani muabudiwa wetu sisi, anasema Ni'matullah al-Jazair, sio muabudiwa wao. Sisi ilahuna ilahu wahid, na ilahu wetu sisi tunajulikana ni Allah. Kwa hawakutani na sisi kwa Allah, wala ala nabii, wala hawakutani na sisi kwa mtume, wala ala imami, wala hawakutani na sisi wanasema kwa imam. Wadhalika, na hilo kwa nini twasema hivyo? Annahum yaqulun, kwa sababu wao, yani sisi twasema inna rabbahum, yani wao Waislamu au ahlus sunna wanasema kuwa inna rabbahum, hakika mola wao, huwa alladhi kana, ni yule ambaye kana Muhammadu, alikuwa Muhammadu nabiyahu, ni mtume wake. Sikilizeni, anasema hatukutani nao kwa ilahi wala nabii wala imam. Lesh, kwa nini? Liannahum yaqulun, kwa sababu sisi tutasema au hawa Waislamu wanasema au ahlus sunna wanasema inna rabbahum huwa alladhi, wanasema kwamba mola wao ni yule ambaye kana Muhammadu, alikuwa Muhammadu nabiyahu, ni mtume wake. Kwa kuwa wao wanasema mola wao mtume wake ni Muhammad, sisi hatukutani nao kwa hilo. Hiyo ndio sababu hatukutani nao hawa. Wa khalifatuhu, na khalifa wake, au wa khalifatahu min ba'dihi Abu Bakar. Na vile vile hatukutani nao kwa sababu wanasema kwamba khalifa au Abu Bakar khalifatahu min ba'dihi, kwamba wanasema wao Abu Bakari Ndiyo khalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Mtume. Wa nahnu la naqulu bihadha rabbi, na sisi anasema Ni'matullah al-Jazair hatuzungumzi kwa Mola huyu, wala bidhalika nabii, wala hatuzungumzi kwa mtume huyo, bal naqulu, bal tunasema inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi, bali sio tunasema inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakar. Sio tunasema kwamba hakika yule Mola ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakari, laisa rabbana, ay laisa huwa rabbana, huyo sio Mola wetu, wala dhalika nabiyu nabiyana, wala sisi pia tusema mtume huyo sio mtume wetu. Mmeelewa? Waislamu wa Mwera, mmeelewa? Hawa mashia ambao wamevamia hapo wanajificha ficha mashekhe zao, na haya ameyazungumza Ni'matullah al-Jazair, hawawezi kumpinga hata wafanyeje, hawawezi kumpinga. Haya ameyazungumza katika Anwar al-Jazairiya, ameyazungumza hayo. Sawa. Anasema huyu Sayyid al-Hussein al-Bawsami anayanukuu haya kuonyesha watu maneno kama haya, wakati anayasoma yeye yanamshtusha kuona kama kweli anasoma Uislamu, yanamshtusha kujiona kuwa kweli yupo katika Uislamu. Na Sayyid al-Hussein al-Musawi sio wa siku nyingi, huyu ni katika asri hii, ametangamana au amesuhubiana na Khomeini, wanamuita Ayatullah Khomeini, ambaye anafanya mapinduzi ya Irani. Sio kwamba labda ni wa siku nyingi, huyo ni asri hii. Tumesema shekhe wake ndio Kashifu al-Ghita, ambaye Sheikh Abdullah Saleh Farsy kuna barua waliandikiana. Kwa sio siku nyingi, wazee wetu washazaliwa, wengine ndugu zetu washazaliwa, kaka zetu. Huyu bwana anaeleza haya, ananukuu maneno ya Ni'matullah al-Jazair kutoka kwenye kitabu hicho rejea nilichokitaja. Ni'matullah al-Jazair anasema sisi hatukutani na wao, kwa hiyo wao na sisi ni mbali mbali. Kwa nini wanasema hatukutani katika lipi? Katika ilahi wala nabiyin wala madha wala imam. Kwa sababu wao wanasema Mola wao ni yule ambaye Mtume Muhammad ni mtume wake na khalifa baada ya bwana Mtume na Abubakar. Kwa hiyo Mola huyo sisi, Mola huyo hatuzungumzi juu ya Mola huyo, hatusemi sisi juu ya Mola huyo ambaye mtume wake ni Muhammad na nini na khalifa baada ya mtume wake na Abubakar. Huyo Mola huyo sisi hatumzungumzi, sio Mola wetu. Umeelewa? Je, pana Uislamu hapo? Pana Uislamu? Hapana. Huu ni Uyahudi. Kwa hiyo wanakuja tu kwa sura, kwa sababu makafiri wameplani vita vya kifikra, ghazwatul fikr. Wanatumia baadhi ya watu ambao wanasilimu kwa uongo kama alivyosilimu huyu kwa ajili ya kuchafua Waislamu. Kwa mtu anaweza kuishi akijidai ni Muislamu, lakini ameishi ndani ya ukafiri. Anavaa kanzu lakini anampinga Allah. Anavaa kanzu lakini amtusi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anavaa kanzu anawatusi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani haya ni maneno ya wazi yanaonyesha kuwa wanakiri wenyewe ya kuwa hawakutani na Waislamu wote kwa Allah wala kwa mtume wala kwa imani. Kwa hiyo mtathibitisha au mtaona ya kuwa tunawazungumza hatuwazulii, na vitabu tumevitaja, tumetaja Anwar al-Jazairiya, Mjalladi wa pili ukurasa wa 278, tena babu nuri fi haqiqati dini al-imamiyya. Sawa, mlango unaitwa hivyo, babu nuri fi haqiqati dini al-imamiyya wal illati allati min ajliha yajibu al-akhdhu bi khilafi ma taquluhu al-amma. Kwa kuna mlango maalum umeuweka. Kwa hiyo kutokea hapo tutakuwa tayari tumefahamu ya kuwa Ushia ni Uyahudi na wala hatukutani nao kwa Allah. Yani Allah yule tunamwabudu sisi, wao sio wanamwabudu. Yule mtume wetu sisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wao, na khalifa baada ya bwana mtume ambaye ni Abu Bakar, wao huyo hawamkubali pia. Kwa atakayesema kwamba mtume wake ni Mtume Muhammad na khalifa wake baada ya bwana mtume anayemkubali ni Abu Bakar, basi huyo hatukutani naye, si kwa ilahi wala nabii wala madha wala imam. Anasema huyu bwana huyu Ni'matullah al-Jazairi anasema inna karahiyata shi'ati li ahli sunnati laysat walidata al-yawm ولا تختص بالسنة المعسرين بل هي كراهية عميقة تمتد إلى الجيل الأول لأهل السنة وأهل الصحابة ما عدا ثلاثة منهم وهم أبو ذر والمقداد وسلمان. Anasema chuki na uadui wa hawa mashia, yeye ni mshia tumesema huyu, na amesoma katika hauzi ya Najaf kwa Muhammad Kashiful Ghita, amesuhubiana na Khomeini, amewahi kusafiri na Khomeini safari moja, yote ameyataja mbele. Sio kama ni mtu labda wa kawaida hawamjui au ni uongo, kitu kimetungwa, la, ni hakika. Anasema uadui wao ni uadui wa siku nyingi ambao umeendelea kwa kizazi mpaka kizazi, lakini ulianza toka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa watatu, masahaba watatu, huyo Abu Dharr na Miqdad ibn al-Aswad na Salman al-Farisi, Hawa ni watatu, na katika baadhi ya riwaya wanaandika Ammar ibn Yasir. Na mtaona mkipita hata katika majumba yao kule Tanga za kuta pazia alafu limeandikwa Ammar. Mjini kule Tanga mkienda mtaona wana masahaba ambao hao ndio hawakurtadi, waliobakia wote ni makafiri. Sasa huyu bwana anasema rawa al-Kulaini, amepokea riwaya huyo al-Kulaini an Abi Ja'far, kutoka kwa Abi Ja'far qala, amesema kana nasu, walikuwa watu ahala ghila, walikuwa watu ni ahala ghila, walikuwa ni watu wa kurtadi, yani waliortadi baada nabii, baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, illa thalatha, isipokuwa watatu. Al-Miqdad, isipokuwa watatu, Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Salman al-Farisi na huyo Aba Dharr. Sawa, na huyo Aba Dharr al-Ghifari. Walikuwa watu kana nasu ahala ridatin, walikuwa watu ni watu wa rida baada nabi sallallahu alaihi wasallam illa thalatha, isipokuwa watatu. Kwa watu wote walirtadi baada ya bwana mtume. Abu Bakar alirtadi, Umar alirtadi, Uthman alirtadi, Aisha alirtadi, Hafsa alirtadi, wake wote wa bwana mtume walirtadi na masahaba wote walirtadi isipokuwa watatu. Na ukatazama hao watatu, Miqdad ibn al-Aswad Na Salman al-Farisi na Abu Dharr na huyo Ammar, ukiwatazama si Makuraish. Pia kuna kitu, kwa sababu hawa wana vitu vingi vya kuwazungumza. Wanabakia wote hawa wamertad. Huyu bwana anasimulia hivi na ananukuu maneno ya huyu Al-Kulaini, na yanapatikana katika Rawdatul Kafi mjalladi wa 8 ukurasa wa 246. Anaendelea kusema huyu bwana Sayyid al-Hussein al-Mawsawi anasema, law sa'alna al-yahuda, lau tutawauliza Mayahudi, man hum afdalu nnasi fi millatikum, ni nani mtu bora katika dini yenu na mila yenu? Anasema laqalu, wangalisema innahum ashabu Musa, watu bora kwa Mayahudi katika dini yetu ya Uyahudi wangelijibu ni wale ashabu Musa. Walau sa'alna an-nasara, na lau tungeliwauliza Wakristo, man hum afdalu nnasi fi ummatikum, katika umma wenu ni mtu gani au ni watu gani bora? Laqalu, wangelisema innahum hawariyu Isa, wangelisema watu bora ni wale watetezi na wafuasi wa Isa. Walau sa'alna shi'ata, bwana anasema na lau tutawauliza mashia, man hum aswa'u nnasi fi nadharikum au fi nadharikum, ni nani watu wabaya katika mtazamo wenu, wa aqidatikum, na itikadi yenu? Laqalu innahum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi majawabu ya mashia kama utawauliza ni watu gani wabaya, jawabu lao wanasema ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wallahi kama kule Pangani, kwa kuwa wanasema sana mada watakaoizungumza wao wanazungumza ubaya wa masahaba. Watakavyosema ubaya wao ni kuwatukana na ubaya wanaozungumza ni wa masahaba. Hayuko tayari mtu kumsema baba yake kwa ubaya hata siku moja, lakini yuko tayari kumsema Abu Bakar na kuonyesha ni amelaaniwa, kuwatusi wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tupenda sana kuzungumza haya? Kwa sababu unapowakufurisha masahaba kwa wote waliortadi, ina maana kuna Qur'ani itakubalika? Hakuna. Kwa sababu wewe ushaangusha mashahidi wetu, mashuhuda wetu, wasita wetu, yani wale waliopokea mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume sallam, walimu wetu, wewe ushawakufurisha ni makafiri. Je, kutakubaliwa kitu gani? Qur'ani ipi tena itakubaliwa hali ya kuwa walioibeba walikuwa ni makafiri? Hadithi gani ambazo zitakubaliwa tena hali ya kuwa waliobeba ni makafiri? Ndio maana tuwaambia watu hawa mabwana si Waislamu kama itakuwa wao dini yao ni kuwaona masahaba wa Bwana Mtume wote ni makafiri isipokuwa hao tuliowataja, itakuwa hakuna dini tena. Kwa hiyo tosha. Ukisema Qur'ani imepokelewa na nani kwa Bwana Mtume sallam? Waliomsikia Bwana Mtume ni masahaba na wao ni makafiri, hakuna tena Qur'an, kwa sababu wabeba ujumbe wanatakiwa wawe waadilifu, wanaobeba ujumbe wanatakiwa wawe wa kweli. Allah anasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wakija mtu fasiki anayefanya madhambi wazi na habari, msikubali tu, fatabayanu, tafuteni ubainifu na mtathabat katika yale yalokuja nayo, kwa kuwa ni mtu fasik. Sasa wewe ushawaona masahaba ni makafiri, habari utakuja nayo utaikubali saa ngapi? Kwa walipowaua wale masahaba, kwa maana wakawakufurisha, tayari wakakata ile wasita, yani wakakata wale mashahidi baina yetu sisi na Mtume, kwa tayari wana uwezo wa kusema lolote. Ndio maana sasa wakawataka watu Wasichukue maneno yote isipokuwa ya Ali bin Abi Talib kwa uongo wao, na sio yote wanayachukua, na wakajifanya wao ni watu wanapenda Ahlul Bait Rasulillah, kumbe ni uongo. Tutakuja kuzungumza tukijaliwa, kwa kuwa kesho tunaweza kuendelea pale Mwembeni, pale msikiti wa Mawa Mwembeni. Kesho Allah akituafikisha tunaweza kuendelea pale. Tutakuja kuzungumza sio wa kweli hata kwa Ahlul Bait. Wamemtusi Ali bin Abi Talib, na wao ndio sababu ya kuuliwa Al-Hussein, wao ndio walomuua Hussein bin Ali. Lakini ile kujipiga wanapojipiga siku ya Karbala na huzuni ile, wanahuzunika kwa kuwa wao ndio walomuua. Haya pia tutakuja kuyasema kwa vitabu vyao kuwa wao ndio walomuua Al-Hussein bin Ali. Kwa hiyo yatosheleza kwa haya tuliyosema, bado hatujataja maneno yao machafu juu ya masahaba wake za Bwana Mtume hususa. Tupo tu katika utangulizi katika kutaja na kuonyesha ya kuwa hawa mabwana si katika kundi la Waislamu, na kuwa hawa mabwana ni Uyahudi ulioasisiwa na Abdullah bin Saba, na haya tumeyathibitisha kwa vitabu vyao, lakini maneno yao tuliyosema Ni'matullahi Aljazairi yako wazi kuonyesha kuwa wao la yajtamiu, hawakutani na ahlus sunna, hawakutani na Waislamu wengine kwa ilahin wala nabiyin wala imam. Kikubwa tunawatahadharisha watu wa Mwera kama vile tulivyokuwa tukiwatahadharisha au tunavyowatahadharisha Waislamu wote, watakiwa mtahadhari na kundi hili. Hili kundi si katika kundi la Waislamu. Hili kundi ni mbegu ya Kiyahudi hii iliyokitwa na Abdullah bin Saba. Kuhadharini na mtahadhari, na wengine watu wa humu washapeleka watoto wao. Sidhani kama ni dini imewavutia kwa kuwa kwamba labda kuna ilmu sana. Inawezekana mmeghafilika, inawezekana hamjui hakika ya mambo, au inawezekana kwa kuwezekana walimu ni ndugu vijana wa humu Mwera, kwa hiyo mtu akaona nipeleke kwa ndugu zangu, au inawezekana kuna madonge nono yatoka. Na sababu nyingine watakiwa kutahadhari, kwa sababu sisi mwisho wetu ni mauti, na mauti watu watakwenda akhira, na Muislamu atakwenda akhira, atasimama yauma alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo haitomfaa mtu mali wala watoto wala haya wala ujirani, yule ilikuwa kadha, isipokuwa atakayekwenda kwa Allah na moyo uliokuwa umesalimika. Ukienda kwa Allah wewe itikadi yako kwamba wewe Allah ambaye mtume wake ni Muhammad na khalifa wake ni Abu Bakar sio muabudiwa wako, na huyu mtume wake wewe sio mtume wako, na Abu Bakar wewe ni kafiri kwako wewe. Je, moyo huu utakuwa ni moyo salimu kweli? Huu ni moyo uliosalimika? Wakati Mtume sallam anakwenda au yupo katika maradhi ya mauti, anaamrisha Abu Bakari ndio awaongoze watu, aongoze swala. Mtume anakwenda kufa, anaelekeza Abu Bakari ndio aongoze swala. Wewe unakufa unaitakidi Abu Bakari ni kafir. Je, unaona utakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika? Allah anakufa, nini, mtume anakufa alayhi salatu wassalam, ameridhia wake zake, amekufa katika kifua cha Aisha radhiyallahu ta'ala anha.
Unaitakidi kuwa Aisha ni muovu, Aisha ni kafira, na nitakuja tukijaliwa, japokuwa sina hakika bwana, leo laptop yangu imezima, lakini yako maneno pale ya mshia kwa sauti anapoeleza kuwa Aisha ni kafira zania, wanazungumza wasi na ananukuu riwaya inayosema, anasema kwamba Mtume amesema la tazalu, hatoacha, yani Aisha hatoacha adawatana, hatoacha uadui wetu ahli nubuwa au ahli baiti rasulillah, hatoacha uadui kwetu sisi Aisha. Ananukuu ile maneno alafu anasema ihfadhuha, ihfadhini hii riwaya. Sasa wewe unakufa itikadi yako ni hiyo, unaona je, moyo wako ndio utakuwa moyo salimu uliosalimika? Bila shaka atakayekufa katika itikadi ya Kishia amekufa moyo wake sio salimu na amekufa nje ya Uislamu. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Allah ukweli wa kumcha na msije mkafa isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Ule Uislamu aliouacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfe nao, mkafa nje ya Uislamu huo mjue ya kuwa ninyi mtakuwa ni wenye kupata hasara. Mpaka hapa nitasimama kwa leo, na tayari ni saa 2 kasoro dakika 25. Tunatoa fursa kama kutakuwa kuna maswali ya watu kuuliza, na kisha tutaswali insha Allah na kuondoka, na hapana kumajaliwa kesho tutaendelea katika msikiti wa Mawa pale nje, viwanja vya Mwembeni pale sokoni biidhnillahi taala, kama itakuwa ratiba iko hivyo hivyo ya wenyeji wetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
Naam, assalamu